Assalamu
Hakuna, hakuna, hakuna liloshindikana kwa Mola, kwa Mola, kwa Mola wetu Karima. Hakuna, hakuna, hakuna liloshindikana kwa Mola, kwa Mola, kwa Mola wetu Karima.
Katika Qur'ani lishasemwa mbona hili.
Salamun ala man radda, salamun wa salamun hatta ala man lam yarud. Nami nakusalimia kwa mamkizi ya Kiislamu kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV. Kwa majina naitwa Hamisa Saidi Kabuma, ni presenter kutokea Sambawi TV. Leo tupo katika maeneo ya Mbezi Kimara. Tumekuja hapa kumtembelea mwamba ambaye naye anayechipukia kwa kasi zaidi katika tasnia hii ya uimbaji wa Qaswida. Namzungumzia si mwingine ni Salim Ajeeb. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Vipi hali ya habibi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za huko mlikotoka?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa Salim Ajeeb. Kwa haraka haraka tukiliangalia ni neno Salim Ajeeb ni majina ambayo mnayatumia kama kisanii ama jina lako halali halisi kabisa?
Mimi kwa majina ya kuzaliwa naitwa Salim Ibrahim. Ndio majina ambayo nimezaliwa nikiitwa majina hayo katika ubini. Lakini Salim Ajeeb, Ajib ni jina ambalo lilitokea tu kama nickname. Unavyoona kuna majina ambayo yanakuja mtaani alafu baadaye linakuwa limekuganda. Kwa hiyo ni jina ambalo watu walipenda kuniita Ajib. Nilikuwa nikiimbaimba alafu ile neno la Ajib nalitumia. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku nikaitwa hivyo na nikalipokea.
Bila shaka neno la ajibu limetokana na lugha ya Kiarabu. Asili yake ni nini hasa au maana yake ni nini?
Hiyo al-ajib sio hiyo ambayo ya kwangu mimi, kwa sababu hiyo ni kuona ajabu. Lakini ajibu ninayozungumzia mimi, nilivyokuwa niko madrasa miaka ya nyuma, nilikuwa naimba mazafa. Nafikiri kule Tanga kuna mazafa yale. Kwa hiyo nilikuwa naimba hilo neno. Kuna kasida moja za kasida zile za vijembe vijembe fulani hivi. Kwa nilikuwa naimba huku nyuma huku kwenye nguo zetu tukaandika neno ajibu, kwamba maana yake tukamsha Allah ajibu, maana yake Mwenyezi Mungu anajibu. Tulikuwa tuna maana hiyo, hatukuipeleka kwenye lugha ya Arabia. Kwa ilikuwa ajibu maana yake na tuizungumzia ajibu ya kujibu, kama Mungu anafanyaje? Anajibu. Kwa hiyo ile inaenda mwisho wa siku hilo jina sasa likaja Allah ajib, na watu wengi waliniface kwamba mbona wewe unajiita mnasema Allah ajib, maana Allah anaona ajabu, mestaajabu anaona ajabu, haileti maana kwenye lugha. Nikamwambia sio maana hiyo. Hii ajibu yangu ni ajibu ya Kiswahili, tukimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ametujibu au anajibu. Ndio mwisho wa siku sasa watu wakani nickname kwamba wewe tutakuita Salim Ajibu. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni jina na usanii, kuchukua jina ambalo lipo kitofauti ni jambo zuri. Kwa mfano ninapoitwa Salim Ibrahimu inakuwa haipendezi. Lakini leo watu wengi Salim Ajibu, Ajibu imekuwa ni jina ambalo liko adimu kidogo. Kwa hiyo kidogo linakuwa liko okay.
Na ni ajabu kweli kweli. Tayeb, tukija katika kasida yako ya Yatima. Yatima ni kasida ambayo mara nyingi nikisikiliza, wallahi kuna ujumbe ambao ni mzuri sana umeutoa kuhusu mayatima. Labda pengine kuna kitu gani ambacho umekifikiria mpaka ukaamua kumwimbia mtoto yatima?
Yatima ni kasida ambayo nilitengeneza kwa lengo maalumu, kwanza kuweza kuwafahamisha Waislamu na jamii kwa ujumla kwamba sisi tuna dhamana ya kuwasimamia mayatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, sio kwamba labda ametuambia kama vile labda istizai, ametuamrisha. Maanake usipowajali, ikiwa una uwezo utakwenda kuwajibika. Lakini Mtume pia naye akatueleza, akatuwajibisha pia na yeye kutoka kwamba lazima tuwasimamie mayatima. Kwa hiyo nilitengeneza, lakini sababu kubwa ni historia au ni jambo ambalo lilinikuta katika familia la kweli.
Ndio maana nikashawishika kufanya hivyo, manake alikufa kaka yangu, tuseme nitumie lugha nyepesi, alifariki na familia yake akiwa na mke wake kwenye ajali. Kwa hiyo alivyofariki alituachia mtoto ambaye mtoto yule ni baba yetu sisi, ni binti. Kwa hiyo sisi ni baba zake, maana yake ni mwanangu maana yake. Kwa hiyo sasa na mimi akanishawishi sana kutengeneza kwamba the way nilivyoona ile tukio lililomkuta, kwa sababu alikuwa ni mdogo na mpaka sasa hivi hafahamu chochote maskini. Kwa hiyo nilikuwa nikimtazama, nikimuona, nasema kwa nini nisitengeneze kitu katika sehemu ya kumfariji yeye na iwe ni sehemu ya kuwafariji mayatima wote. Kwa hiyo nilifanya kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya yatima wote duniani. Lengo ni kwamba hawa tusiwacheke kwa sababu hawakupenda. Leo kwao, kesho kwako. Maana kama ni wewe mtoto wako unaweza ukamwacha au ukamwacha katika hali ya uyatima. Kwa hiyo siku zote mwenzako akinyolewa na wewe nywele zako tia maji. Kwa hiyo nikawa hivyo, na pia kuwahusia sana watu wasiwaache wale watu, kwa sababu mayatima ni viumbe ambao wanahitaji sana kuangaliwa, wanahitaji sana kusaidiwa. Kwa wanataka faraja sana. Na Mtume Muhammad mwenyewe pia aliishi nao, aliwahendo vizuri mpaka kutuhusia na sisi tuweze kuishi nao katika hali ya wema. Ndio maana nikaimba kwamba hawakupenda, tuwasaidie vema, tusiwacheke, tukae nao kwa wema. Mwenyezi Mungu ataturidhia. Ndio hivyo.
Kwa mujibu wa stori fupi ambayo ulioitoa kwa huyo mtoto ambaye umemzungumzia sasa hivi wa kike ambaye umeachiwa na ndugu yako, ndo kale katoto ambacho katika hiyo kaswida ndo alikuwa kama vile anaonyeshwa mazingira fulani hivi akawa anapewa mpaka soda, ni ndo yule?
Hapana, sio yule. Yule kwanza umenikumbusha, itabidi nicheke. Kwa sababu ile video ilikuwa haina, isiwe na drama. Yani wale ni watu tumewakuta tukoko kule, mtu na familia yake, tukaingia tukawaua watu, tukawaomba wazazi, maki bwana fanyeni nyinyi mmekufa, mtupe mtoto tuweze kushuti naye. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi, maana tuliwaua watu, yule mtoto ana baba na mama. Kwa hiyo tuliona, ndio maana ukuta amependeza yule mtoto. Ilikuwa ni mboga mboga saba. Kwa hiyo mzazi alikubali, ndio hivyo. Kwa hiyo ni sio yule, huyo yuko maeneo fulani, sitaki kusema huko.
Kaswida ya Yatima baada ya kuiachia, Waislamu waliipokeaje?
Waislamu walipokea kwa mapokezi makubwa, na ilikuwa ni surprise kwa sababu walikuwa waamini kwamba Salim anaweza akafanya. Kwa hiyo ilipokuwa nimeingia studio nikarekodi, na huwezi kuamini ni kasida ambayo nimerekodi kwa bei nafuu kabisa, lakini ni kasida ambayo imekuwa pia watu wengi wananiambia ni kasida ambayo umefanya. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Hata kwenye ukiangalia YouTube ndio kasida inaongoza kwa viewers katika kasida zangu zote.
Tukiangalia kwamba kuna miziki ya aina nyingi sana, kuna miziki huko ya Bongo Flava huko, kuna miziki ya Singeli, kuna miziki ya taarabu na mfano wake. Kwa nini umeamua kujiingiza katika masuala ya music ya kaswida? Kwa nini?
Ni sehemu mojawapo ya dawa. Ni sehemu mojawapo ya kulingania, kwa sababu kuna watu ambao huwa hawasikilizi mawaidha, huwa wao wanasikiliza music. Kwa hiyo kuweza kuwachota sasa kuwa ni sehemu ya kuweza kuwalingania, basi nikaona kwamba niingie kwenye kasida, kwa sababu kuna watu burudani zao iwe ni sehemu ya mawaidha kwao. Kwa hiyo ukiimba yatima, mtu anasikiliza na ule ile biti ana kichwa, mwisho wa siku inamuingia. Kwa hiyo naona ni kazi ya kwa ajili ya kulingania pia, ni dawa pia moja wapo.
Ni ilikuwa ni malengo yako kuimba kaswida ama ilitokea tu?
Ni malengo, kwa sababu tumezaliwa na vipaji, tulikuwa tukiimba toka watoto. Kwa hiyo kufikia kipindi sasa umekuwa mkubwa na unaona watu wanafanya, kwa hiyo unaona na mimi pia naweza nikafika mahali. Kwa hiyo ndo tumefanya na tunashukuru mapokezi sio mabaya.
Iliwahi kutokea siku moja pengine labda watu baada ya kukuona wewe unafanya kazi hizi za kaswida wakakushauri katika ushauri ambao ni tofauti, kwamba wewe unajua bwana, kwa nini unaimba kaswida, kwa nini usiende upande wa pili? Ishawahi kutokea katika maisha yako hiyo?
Kwamba watu kunishawishi niingie kwenye music labda. Haijawahi kutokea hiyo. Sio mnafiki. Haijawahi kutokea.
Tukiangalia kaswida pia ya mama, kaswida ya mama ni kaswida ambayo kwa kweli inasikitisha sana ukiangalia katika maudhui yake na hata video zake.
Inavyoonyesha pale mama alikuwa anaumwa na nini na mfano wake, baadaye akafariki. Na hii kwa namna moja ama nyingine, hii kaswida ya mama ilitokeaje mpaka ukaamua kuimba? Ni kweli tukio hili lilikutokea katika maisha yako halisia?
Ya kasida ya mama, Pumzika Mama namaanisha, eh? Ni kasida ambayo kweli ilikuwa na uhalisia ndani yake. Ni kweli mimi mama yangu alifariki, na sababu mojawapo, asante, sababu mojawapo ya kuitengeneza kasida ni yeye. Nilitengeneza lengo kabisa kwa ajili ya dua, kwa ajili ya mama.
Katika video ya kaswida ya Pumzika Mama, tukiangalia mule ndani kuna sehemu ambapo wewe upo na mdogo wako wa kike, mmeenda kaburini pale mkawa mnamlilia mama na mfano wake. Vipi katika kipande kile hamjapata comment yoyote kutoka kwa mashabiki kwamba bwana hiyo haifai, bwana hiyo bid'a sio na nini? Haijatokea kwa upande wenu nyinyi?
Yani comment ya kukosoa?
Ya kukosoa pale.
Kiukweli sijapata kwenye kasida ile. Sikupata ile comment kwamba haifai, na wengi ambao wame comment walikuwa wanasifia kwamba kazi imekuwa ni kubwa, na mtu ambaye kweli amempoteza mama akisikiliza hawezi kuimaliza kutokana na video yake, drama zile. Basi comment, nashukuru Mungu, ni kasida ambayo imenitangaza kwa 100% pia nayo.
Tutakukumbuka sana mama, najua twakuombea, na tulikupenda sana mama, Mola amekuchukua, la Mungu halizuiliki, yeye ndiye.
Unajisikiaje kwa msanii wa kaswida mpaka dakika hii?
Najisikia faraja kubwa sana. Najisikia faraja, najisikia amani. Imenitengenezea marafiki wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo najisikia amani sana.
Unaimba kaswida lengo la kutoa tu burudani na kuwaidhi watu, ama kuna malengo mengine ambayo pia unayalenga vile vile?
Malengo ya kasida kama nilivyokuambia awali kwamba ni dawa. Yani hilo ndio lengo kubwa na ndio lengo ambalo kwamba lina mafanikio makubwa kuliko lengo lolote. Kwa hiyo mimi kasida kwa upande wangu ni kufikisha ujumbe kwenye jamii. Yani sijali kwamba nitakuwa napata pesa, niitwe na mtu kwenye harusi, nisiitwe, kwa sababu sio sehemu ninotegemea kuweza kuyaendeshea maisha yangu. Yani ni sehemu kwangu ni burudani pia mojawapo, kwa sababu kuimba ni feeling. Kwa hiyo unapokuwa unaimba wewe mwenyewe binafsi kwanza unajisikia amani. Unapoangalia kazi zako unajisikia amani, unasikia burudani. Kwa hiyo mimi ni katika mwimbaji mmojawapo ambaye yani sina papara katika maisha ya kasida, kwa sababu unaimba sehemu mojawapo kwa ajili ya burudani na sehemu mojawapo kwa ajili ya dawa. Hayo mengine yatakuja ni ziada, na insha Allah unapokuwa una haraka na jambo, basi Mwenyezi Mungu ndio anakusogezea neema. Kwa hiyo nafikiri mambo mengine yatakuja, lakini lengo kubwa ni dawa na burudani. Hilo ndo lengo kubwa la kwangu mimi.
Mtazamaji wa Sambawi TV, Salim Ajeeb huyo tupo naye leo katika kipindi chetu cha ALMUQAABALA ambacho tumemtembelea hapa kwao Mbezi Kimara kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye. Ndugu yetu anapambana sana katika swala zima la uimbaji wa kaswida. Naam, sasa bwana Salim Ajeeb, tukipekua pekua katika mitandao yako ya kijamii hususan katika Instagram, tuliona katika moja ya posti zako uliweza kuposti picha ama cover ya filamu imeandikwa Mzee Ndingula ndani ya Saumu.
Naam. Naam.
Mbali na uimbaji wa kaswida, pia wewe ni msanii wa maigizo?
Mimi pia ni msanii wa maigizo, lakini sio official.
Sawa sawa.
Yani director wangu aliniingiza kwenye hiyo movie unaoiona hapo, kuna mzee Kingwendu hapo na hiyo Ndugula ndani ya Swaumu. Ilikuwa ni movie itoke mwaka jana. Mimi nilicheza kama shekhe humu ndani. Baada ya madudu ya Kingwendu kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu, kutembea na mke wake ndani ya Ramadhani, ndani ya mchana wa Ramadhani, kula yeye na huyo mzee Ndigula.
Sawa sawa.
Kwa baadaye walitaka kutubu. Kwa walivyokuwa wanataka kutubu wakawa hawajui namna ya kutubu.
na namna ya kuzilipa zile saumu ambazo umeziacha kwa maksudi ndani ya mfungo, umemuingilia mke wako ndani ya mchana wa Ramadhani kwa maksudi. Je, namna gani ya kuweza kuzilipa zile saumu na namna gani ya kuweza kutubia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikacheza katika sehemu ambayo ya kuweza kuwapa tuseme finishing kule mwisho, kuambia bwana hili na hili hivyo.
Haijakuongezea pia hamasa nyingine kwamba kumbe mimi ninaweza, ngoja basi ni base na pia upande huu vile vile?
Kuweza naweza, nashukuru kwa sababu director wangu huwa wakati ananishutia hizo kasida zangu ananiamini sana na yeye ndo ananiingiza huko. Na katika vitu ambavyo tulifungiana kama tuseme mkataba mimi na yeye, wakati tunaonana tunakutana siku ya kwanza, aliniomba nimtengenezee sehemu katika maisha ya dini, yani wadhi niwe natoa alafu yeye anatuma kwenye channel zake.
Sawa sawa.
Lakini pia katika upande wa movie za kidini aliniambia kama naweza basi tufanye. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nina papara ya kuanza kasida, inabidi nianze na kasida ndio tukashuti video back to back. Kwa hiyo baadaye pakawa na mazingira ya kuweza kufanya movie. Kwa hiyo soon tutafanya inshallah movie za kidini.
Katika moja ya kazi ambazo kwangu mimi imekuwa ni favorite kutoka kwako wewe ni kazi ambayo unaosema Mungu hashindwi. Wallahi kasida ukisikiliza kuna ujumbe mzito sana katika maneno yake. Lakini katika moja ya comment ambazo niliwahi kuzisoma za mashabiki, kwa mfano kama shabiki huyu anaitwa Masika Ibrahimu alisema kwamba kwa sasa wewe ni msanii pekee wa kaswida kwa hapa Bongo, unajitambua kazi zako, unajiandaa wala hukurupuki, na unaimba vizuri sana, unabadilika kila kukicha. Big up brother, uko juu kwa sasa. Hii comment pia ikafanana na shabiki mwingine na akaposti vile vile akaandika, wewe ni msanii mkubwa kwa sasa kwenye upande wa kaswida kaka, uko tofauti na waimbaji wengine, unajitambua, hukurupuki katika kazi zako, projekti zako, video zako ni kubwa mno. Comment kama hizi kwako wewe unapozisoma unajisikiaje? Kwa sababu mashabiki inaonekana kabisa wanakufuatilia kwa ukaribu na ni wazi kwamba mashabiki wako wanakufahamu kindakindaki. Katika moja ya comment ambazo binafsi imekuwa ni favorite, zimenipendeza ni hii ya kusema kwamba wewe kazi zako haukurupuki, unakuwa unatulia. Comment kama hizi kwako wewe zinakupa motisha gani kwenye kazi zako?
Hizi ni comment ambazo zinanijenga na kujiona kwamba ni mtu ambaye sasa sio tena mtu wa spoti spoti, kwa sababu kufanya jambo alafu na wengine sio kila comment uone kwamba ni watu wanaonifahamu.
Sawa sawa.
Kuna watu sifahamiani nao kabisa, wameniona kutokana na kule kushare tu kazi, status wapi. Kwa hiyo zinanijenga na kujiona kwamba mimi sasa natakiwa nifanye vitu more than, nisiwe tena kurudi nyuma. Kwa hiyo zinanifanya kujiona kwamba mimi naweza na nisikatishwe tamaa na jambo lolote. Kwa hiyo nawashukuru sana tuseme mashabiki ambao hasa wanaokuja kucomment kule YouTube, nawashukuru sana.
Sawa sawa. Naam, kuna mwanadada mwingine katika video hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anaweza. Huyu mwanadada anaitwa Tai Al-Hajri. Amesema this is beyond beautiful, mashallah, your sister Taiba from Kuwait, kwamba huyu mwanadada ambaye anatokea katika nchi ya Kuwait, ya Uarabuni kabisa huko. Una mashabiki mpaka nje ya nchi Uarabuni. Unajisikiaje pia katika kupata uwigo mkubwa kama huu wa mashabiki?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na wigo mkubwa wa kuwa na watu ambao wanaziona kazi zangu mpaka nje, kwa sababu sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo ni faraja tu kuona kwamba huyo dada mimi kiukweli simfahamu, lakini amenipa cheo kwamba mimi yeye ni dada, mimi ni yeye ni dada yangu. Kwa hiyo mimi kwangu huyu pia I proud kwa sababu ni mtu ambaye mpaka amecomment kwenye YouTube yangu. Wapo marafiki ambao nimekuwa nao, nimesoma nao.
Na sio mara moja, kwa comment kama mara mbili au mara tatu hivi.
Amecomment mara nyingi, lakini sijui sura yake kiukweli, sio mnafiki na niko kwenye saumu. Lakini kuona kwamba kuna watu ambao wananithamini, wanaweza wakanisifia kupitia, yani dunia ikaona, kwa sababu comment ya YouTube maana ni dunia nzima inaona. Kwa hiyo mimi kwangu inanijenga bado tu, na naweza kusema kwamba ndio maana kila kukicha natoa kazi, kwa sababu naona kuna watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo inanijenga na inanifanya kujiona kuwa mimi nimeshakuwa kwenye nafasi ambazo wanastahili kuwekwa wasanii wengine.
Sawa sawa. Naam, tumalizie na katika peji yako ya ukurasa wa Facebook. Uliposti picha kuna kajumba fulani hapa na kuna ramani ya mchoro wa nyumba pamoja na gari. Alafu chini kuna caption ikaandikwa kwamba ramani ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master na sitting room, dining pamoja na jiko. Hii inaonyesha kama vile ni masuala fulani hivi ya uinjinia ambapo ni ujenzi wa majumba na nini na mfano wake. Ndugu yetu, kwamba wewe ni engineer
Hapana, mimi sio engineer. Sio engineer. Niliweka hiyo kwa niaba tu. Mimi sio engineer.
au labda ulikuwa unatangaza biashara ya mtu fulani?
Ni biashara tu ya mtu.
Taib. Na mtazamaji wa Sambawe TV, ndugu yetu huyo Ibrahim Salim Ajeeb ambaye tupo naye leo hapa katika kipindi chetu cha ALMUQAABALA, na nafikiri amejielezea mengi zaidi kuhusiana na kazi zake, mambo yake kiujumla ambavyo anaweza kuzifanya kupitia brandi yake yeye mwenyewe. Salim Ajeeb ni kijana ambaye maskini anachipukia na anakuja kwa kasi zaidi katika tasnia hii ya uimbaji wa Qaswida. Kikubwa ambacho ni kuombe mtazamaji wa Sambawe TV ni kuwa support ndugu zetu ambao wanaojishughulisha na kazi hizi katika dini ya Uislamu. Labda neno lako la mwisho, unawaahidi nini mashabiki wako na unawaambia neno gani la mwisho kutoka kwako?
Mimi ninachowaambia mashabiki waendelee kusapoti kazi zetu, kwa sababu tunagharamika, tunaumia, tunazalilika. Kwa hiyo sasa ikitokea kama mpaka project imesimama tushaumia sana. Kwa hiyo faraja yetu kuona Watanzania wanatufuatilia na wanatuona. Kwa hiyo wawe wanaposti kazi zetu, sio mpaka tuwaambie. Ni udhalili kumtumia mtu linki kila siku, msanii unaonekana ukui kila siku unatumani ni njaa, ni inakuwa ni dhiki yani. Kwanza ni kero kwa unamtumia linki, na kwako pia ni udhalili. Ifikie wakati tu kwamba tuwe ni watu ambao kama unamfahamu Salim ni msanii, imetosha tu kuposti status, umeona link, nenda moja kwa moja YouTube kaangalie. Na umeona status moja kwa moja chukua linki, copy uweze kufanyaje? Kushare. Yani tutafika kwa njia hiyo. Lakini tusiwe na yale mambo kwamba mpaka tena utumiwe linki, urambwe rambwe, ubembelezwe. Tutoke huko. Yani tuje kule kwenye mazingira ya ikhlasi, mapenzi, kwamba man dalla ala khairi kafailihi, kwamba mwenye kusaidia juu ya jambo la heri ni sawa na mwenye kulitenda lile jambo. Ukimwambia mtu msikiti uko mtaa ule pale, katiza hapa, fika pale, akienda kuswali, na wewe huku pia kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad, na wewe unapata za kwako. Ukimfahamisha mtu kwenye jambo la kutoa sadaka, ukampa hamasa, akitoa milioni kule, na wewe naye utapewa za kwako japokuwa chache. Kwa hiyo ifikie kipindi hata kwenye mambo yetu ya dini, ukimfahamisha mtu kwamba kasida yangu ya swala nimeimba, akahamasika, akaweza kuisikiliza na akahamasika, basi na wewe pia utakuwa umepata. Kwa hiyo mashabiki tufahamu kwamba sio kuposti kwamba unanipa mimi viewers tu na subscribe. Hapana, wewe kwako unapata thawabu kwa sababu mimi nafanya dawa. Hilo ndo naweza kuambia mashabiki kwa upande wa kuwahusia ama kuwataka ushauri. Katika upande wa kuwaambia mazingira gani mimi nitakuwa ni mtu wa namna gani hapo mbele, mimi nawaambia tu kwamba Salimu atakuja na Salimu atakuja, ataendelea kuwepo, yupo, lakini pia tuendelee kupata mavideo makubwa kubwa, yani kama haya, zaidi ya haya, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, lakini pia nguvu ndio kila kitu, na Mwenyezi Mungu anatuona. Kwa inshallah tutegemee kuyapata mazuri.
Na mtazamaji, ushauri mzuri sana kutoka kwa ndugu yetu Salim Ajeeb, kutoka kwa mashabiki kwenda kwa mashabiki zake ambao nafikiri mmemsikia kile ambacho alichokizungumza. Labda nirudie tu kwa mara ya mwisho kwamba kubwa ambalo nimelipenda kutoka kwake ni ile kauli yake aliyosema wasanii wa Qaswida kuonekana kama vile wana njaa za kuposti linki kila muda kuwatumia mashabiki, wakati kumbe mashabiki mna uwezo wa kuingia katika peji zao, Mkaenda kuangalia kile ambacho kilichojiri na kuwasupport na kushare, kwani mnakuwa mnagawana thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka Sambawi TV. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Sambawi TV, nuru kwa umma. Tupate ladha kidogo kutoka kwa mwamba hapa. Naam, shehe, hebu tupe burudani kidogo.
Sheke.
Itakuwa vizuri zaidi.
Ipi shehe?
Yoyote.
Karibu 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 mtukufu Ramadhani, wewe ni tabibu, wewe ni tabibu wa maradhi duniani. Karibu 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 mtukufu Ramadhani, wewe ni tabibu, wewe ni tabibu wa maradhi duniani. Wewe ni tabibu, wewe ni tabibu, umekuja duniani kuja kututibu, kuja kututibu maradhi yalo moyoni na mapenzi yetu kwako wewe Ramadhani hayana mithali hapa kwetu duniani. Mapenzi yetu kwako wewe Ramadhani hayana mithali hapa kwetu duniani.
Au nyingine shehe?